Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, ambapo tunashuhudia kwa sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, bila kuisahau michuano ya ndani ya ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanaposhiriki michuano hii, tunaona kwa upande mwingine wanafanya scouting, wanatafuta wachezaji ambao wanaamini watakwenda kufiti katika yale maeneo ambayo kwa sasa yameonekana kutokuwa na uimara. Kwa hiyo kocha Mohamed Nasreddine Nabi jukumu lake si kuiongoza tu Yanga kupata matokeo, bali na kupendekeza baadhi ya majina ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ili waweze kukiboresha kikosi hiko cha Yanga ambacho kwa sasa kinaonekana kuwa bora, na kwa sasa Yanga imeweza kutajwa miongoni mwa timu bora 50 barani Afrika, ambapo Yanga kwa sasa kwa ubora wanakamata nafasi ya 28 kutoka CAF. Wameweza kuitangaza list ama orodha ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo ubora wa Yanga unavifanya baadhi ya vyuma ama wachezaji bora kuweza kuvutiwa kuvaa jezi ya njano na kijani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club katika usajili huu watakwenda kufanya usajili babu kubwa, na tayari baadhi ya vyuma vimeanza kupewa karatasi kwa ajili ya kumwaga wino kuweza kuitumikia miamba hii ya soka inayotokea Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji watatu ambao Yanga wanahusishwa kukamilisha sajili zao ikiwa imebakia miezi michache kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa. Tukienda kuanzia, mchezaji wa kwanza ni Cheikhane Diakite. Cheikhane Diakite ni mchezaji anayetokea katika nchi ya Mali, ambapo mchezaji huyu tunaona alikuwa na kikosi cha Real Bamako na alikuwa mwiba kweli kweli katika ubavu wa kulia ambao Yanga walikuwa wakidefense, yani walikuwa wakizuia. Hapa tukimwongelea Juma Shabani alipata wakati mgumu sana kumkaba wika huyu Cheikhane Diakite ambaye kwa sasa anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga. Na Yanga wanataka kumsajili mchezaji huyu kwa sababu wanaamini Bernard Morrison kwa sasa anazingua katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sababu ana umri mdogo bado safari yake ni ndefu, kwa hiyo huenda akafiti katika mfumo wa kocha Nabi. Ukiachana na winga huyu, mchezaji wa pili ambao Yanga wanahusishwa kumsajili ni Bruno Gomez. Bruno Gomez ni kiungo mchezeshaji, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu kwa sasa anacheza Singida Big Stars. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa muhimili mkubwa kwa Singida Big Stars kuweza kupata matokeo. Lakini Bruno Gomez, za ndani kabisa ni kwamba Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa kiungo huyu fundi ambaye taarifa za ndani Yanga wanamuandaa kama Faisal wa baadaye, akienda kusaidiana na wakina Mudathir Yahya pamoja na Salumu Abubakar Sure Boy. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Bruno Gomez atakwenda kuchukua nafasi ya beki Mamadou Doumbia ambaye anaonekana kuto kufiti katika mfumo wa Yanga Sports Club. Ukiachana na Bruno Gomez, mchezaji mwingine taarifa zinadai kwamba Yanga amekamilisha usajili wake ni Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi ni winga mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya TP Mazembe akiwa ni raia wa Kongo, ambapo mwezi Oktoba 2022 Kinzumbi na Mazembe walisumbuana kuhusu kumalizika kwa mkataba wake, Kinzumbi akidai mkataba umeisha, huku TP Mazembe wakidai mkataba wake unamalizika 2024. Lakini mvutano kati ya pande zote mbili ulimfanya Kinzumbi agome kurejea kambini. Alipeleka malalamiko yake kwenye shirikisho la Kongo FECOFA akishtumu Mazembe kuwa ilimlazimisha yeye kutia saini mkataba mpya wakati akiwa mazoezini, akisisitiza kuwa mkataba wowote ule wa ajira huwa anasaini pamoja baada ya mwombaji kufahamu angalau saa 24 kabla ya kutia saini. Kwa hiyo kwa upande mwingine TP Mazembe waliweza kumlazimisha kuweza kuusaini mkataba. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba Yanga walivyoelekea nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Yanga ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi, basi viongozi wa Yanga akiwamo Galibu Saidi Mohamed GSM pamoja na Engineer Hersi Said rais wa Yanga waliweza kufanya mazungumzo na uongozi wa TP Mazembe na makubaliano yameweza kufikiwa. Na za ndani kabisa ni kwamba Fred Philippe Kinzumbi anahusishwa kujiunga na klabu hii, na za ndani kabisa atakwenda kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye anahusishwa kuondoka Yanga katika dirisha kubwa la usajili. Hii ndiyo orodha ya wachezaji watatu ambao Yanga wanahusishwa kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Nenda eneo la comment katika wachezaji hao watatu, je, ni mchezaji gani wa kwanza kutambulishwa Yanga Sports Club? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.